Members Wakenya wote nawasalimia mjambo. Mimi Nuru Okanga na mimi mnajua niko upande wa upinzani. Before you watch video, subscribe na ushare na ucomment. Every video subscribe, share na ucomment. Na don't you watch video without subscribe. If you cannot subscribe, don't watch. Stay away. Thank you very much. Mimi nataka niseme hivi. Tumeona Rais Ruto kule Western. Na kwanza nataka niongeleshe Waluhya na ndugu zangu Waluhya Western, kwa sababu si lazima nikuje huko kwa mikutano mnione. Najua mnanihitaji na wengi mmenipigia simu mkaniuliza uko wapi. Basi mimi si lazima nikuje, bali naweza tuma ujumbe kwa simu. Nataka niseme hivi, Waluhya ambao mnanisikiza, nyinyi ni wakulima wa miwa, pia mimi ni mkulima wa miwa. Mimi niko nyumbani na miwa eka 6, sijapata bonus yoyote. Mimi Nuru Okanga niko na eka 6 na hakuna bonus imeingia kwa Equity, kwa KCB. Mimi Nuru Okanga niko hapa kuongea kwa sababu niko na miwa eka ngapi? 6 nyumbani, hakuna bonus nimepata. Na hata nikipata bonus hiyo ni jukumu yangu na ni jasho yangu, hakuna pesa ya mtu hapo. Na tusidanganyane ati Ruto ameleta bonus Western. Kazi ya Ruto sio kuleta bonus kwa kampuni, ni jukumu ya kampuni yenyewe kutengeneza bonus ya kwamba hii mwaka tumetoa miwa kwa shamba ya mkulima na tumesiaga, tumeuza, faida profit tuko nayo 80%, 30% tupee mkulima kama bonus. Hiyo ni kampuni. Kampuni ndio inatoanga bonus. Kwa mfano hapa Inda, zile kampuni zinafanya kazi hapa. Saa zingine unaonanga hao wasichana wa mama wanafanya huko kazi, wanatoka huko na sabuni, mafuta ya kupika, wamepewa kama bonus, wamepewa asandi. Kama Disemba mimi nilikuwa nafanya EPZ. Every December ule Mhindi alikuwa anatupea sukari kilo mbili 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 mbili, kwa sababu amefanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba tarehe 22 anafunga kampuni, anasema basi watu wangu mimi nawashukuru, endeni na hii. Hatujaiona rais anapeleka bonus kwa kampuni yoyote, na kama kuna mwanasheria ambaye amesomea sheria kuniliko, akuja aniambie katiba gani na ruhusu rais kuchukua pesa yenye haiko kwa budget kwenda kudanganya nayo Waluhya. Uongo kubwa. Ruto mmoja alizunguka hapa Mount Kenya 5 years. Ni nini Mount Kenya wame benefit? Nyinyi kama Waluhya inafaa mjiulize, Ruto amezunguka Mount Kenya hiyo wakati, kwani Western haikukua? Hiyo wakati Ruto alikuwa anatembea hapa Mount Kenya akidanganya watu wa Mount Kenya, akidanganya watu wa Mount Kenya, Western haikukua. Nataka niambie Waluhya ya kwamba mnaweza piga makofi sana, mnaweza furahia Ruto amekuja huko na porojo, oh sijui wamama wale wakapa, angalia KCB pesa iko. Hiyo tunajua ni porojo ya Ruto. Na mimi nataka niambie Waluhya, wandugu zangu, msikubali kuingia kwa mtego ile hamtatoka ndani. Mkitaka kujua ubaya wa Ruto, endeni hapa Mount Kenya, watawasimulia historia yake. Wakati alikuwa anatafuta, alipaka Wakikuyu mafuta sana, akawapaka mafuta, wakanyoroka, wakaingia box.
Nitiere kama imanyo
Saa hii nani analia kuliko Kenya yote kama si Mount Kenya?
Maneno kama
Nduru ziko. Amehakikisha Mount Kenya imegawanyika, amehakikisha hakuna kitu yoyote wale watu wanaweza fanya.
Waboye kanyo trust. Kaka inyalo organize to wadhi.
Ndio huyu sasa ameona Mount Kenya wamtaki, amechukua ati anadanganya Waluhya na bonus ya siku moja 150 million.
Kawuono aonge
Ukigawa Western tuko watu wangapi? Western tuko watu milioni 8 kule nyumbani, 8 million. 8 million gawa hiyo pesa, kila mtu atapata ngapi? Msije mkadanganywa na Ruto. Mimi nawaambia kama ndugu yenu, nawaambia kama kijana, naambia kama mtu nimeona mbele ya kwamba Ruto ni mnafiki na Ruto ni muongo. Number 2, tumeona Ruto ako Western. Rigathi Gachagua yuko Western. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Lakini Ruto badala afanye mikutano aambie Waluhya, mimi nimekuja hapa kufanya hii, kufanya hii, kufanya hii. Yeye anaenda na jina Rigathi Gachagua. Kila mahali Rigathi Gachagua, kila mahali Amekuwa Vihiga, Rigathi Gachagua. Amekuwa Busia, Rigathi Gachagua. Kakamega, Rigathi Gachagua. Bungoma, Rigathi. Kwanza Rigathi Gachagua ndio manifesto ya Waluhya. Rigathi Gachagua is not a manifesto ya Waluhya. Ambia Waluhya unawafanyia nini? Kwa sababu ile kampuni yenye unasema ati hii kampuni ilikuwa imegwama for 10 years. Kama sio Raila Odinga, hiyo kampuni ingekuwa inafanya kazi na PK Salasya. Raila Odinga ndiye alileta huyo Muhindi wakaanzisha hapo kazi. Punde si punde akina Cleophas Malala wakapeleka koti, petition kwa koti, ikasimama, ikaenda ikatolewa. Sasa ati wewe unafurahisha Waluhya. Ati sasa wewe unaenda Western kuambia Waluhya, oh, nimeleta hapa bonus, sijui nitawafanyia nini. Mtu Ruto, mtu mwenye anaenda kufungua tap ya maji na ndoo ya tatu. Kwani hii serikali haina ma CS? Kazi ya CS ni nini? Kazi ya ma CS ni kufanya vitu kama hizo, kulaunch tap ya maji, kulaunch hizo bonus ya miwa. Hizo ndio kazi ya ma CS. Kumaanisha hii serikali Ruto ni president na Ruto ni CS na Ruto ni kila kitu. Yeye ndio kila kitu. Ma CS hawana kazi. Nyinyi mko tu hapo kama puppet, mnamfuata tu. Akisema right right, left left. We mnatani tu, mnazungushwa kama TV. Ukichukua remote ukizimisha inazima. Ukifunga inajifunga, ukiakisha inawaka. Ruto anatumia hivyo wale ma CS ambao wanafanya nao kazi. Kuna vitu zingine sio rahisi, lazima uende. Tumeona serikali ya Uhuru alikuwa anatumana tu, endeni pale Western fanye kitu fulani na inafanyika. Lakini Ruto ameshagundua Waluhya tuko na njaa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa option yenye ananasa nayo Waluhya ni kudanganya Waluhya ati kampuni yenu ya Mumias ifanye kazi. Nataka niambie Waluhya Western Region 5 county ya kwamba kando na Mumias kufanya kazi, Ruto kama ni mwanaume na anapenda Waluhya afungue Webuye Pan Paper. Imegwama. Saa hii msitu ndiko huko. Ile Webuye Pan Paper imekuwa store ya watu kutengenezea pombe. Wanafungia kule pombe, wanaitoa. Hiyo imekuwa store ya pombe. Imegeuka Webuye Pan Paper sasa imekuwa store ya pombe. Makateli wanaenda wanajificha huko, wanapaki pombe, wanasafirisha. Kama Ruto anapenda Western, Webuye Pan Paper ifanye kazi. And that is my stand. Na hii vitu nawaambianga, kuna mtu mwingine anaweza waambia, mtu atakuja wapake mafuta ya uongo.
Barabara imepigwa viraka.
Mwisho, nataka niambie Ruto, nimeona umekashifu Kalonzo sana, kwa sababu Kalonzo alikuuliza swali simple. Pesa ambayo umepea Western, hiyo bonus, umetoa wapi na haijakuwa kwa budget?